Dear friends, napenda nikujulishe na nikuletee roho nyingine kandamizi inayosema roho ya fikra nyonge. Roho ya fikra nyonge. Fikra nyonge ni aina nyingine ya roho kandamizi ambazo zinawatesa wanadamu na wanashindwa kufanya jambo lolote katika maisha yao la maendeleo, la kuendelea mbele, la kutembea mbele, kwa sababu ya roho kandamizi ya fikra nyonge. Mtu anaanza kufikiri, wala hakuna mtu aliyemwambia kwamba yeye hafai, wala hakuna mtu aliyemwambia kwamba yeye ni mnyonge au yeye sio mzuri, yeye hana nguvu, yeye hana akili, yeye hapendezi, yeye havutii, yeye hana maana katikati ya watu. Hakuna aliyemwambia hivyo, ila yeye mwenyewe tu anaanza kujishtukia na kufikiria kwamba ni mnyonge, na anawaza kila kitu kinyonge. Kama ni kusoma kinyonge, kama ni kupata maisha mazuri anawaza maisha manyonge, kama ni kuoa kinyonge, kama ni biashara nyonge, kama ni kupata kazi nyonge. Yaani kila kitu anajiwazia kwamba anastahili kupata vitu duni, vitu vinyonge visivyokuwa na maana. Hiyo ni roho kandamizi ya fikra nyonge. Na inawezekana ziko sababu kadhaa kadhaa ambazo zinapelekea mtu huyu kuwa hivyo ama kujiwazia hivyo, kujifikiria kwamba yeye ni mnyonge na hafai kabisa katikati ya jamii na katikati ya watu wake. Pengine inawezekana katika malezi na makuzi ya mtu huyu, basi alilelewa katika namna fulani ya hofu, ya kumtia hofu, ya kumtia woga na kumfanya asiweze kukua vizuri. Pengine alikuwa abused. Abused maana yake labda alifanywa vitendo vya kikatili wakati yuko mtoto, labda alinyanyaswa, alikuwa anafokewa, anachapwa sana, anatishwa sana, pengine hata alibakwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutoka pale mtu anatengeneza, ana develop tabia, ana develop hisia na mawazo kwamba yeye hastahili tena, yeye sio mwanadamu kamili wala halingani na watu wengine. Lakini hii roho haifai mtu aendelee nayo kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile, hata kama ulifanywa vitendo vibaya, uliumizwa, ulionewa, basi haitakiwi uendelee kuendelea kujiwazia hivyo kwa sababu yoyote ile, kwa sababu Mungu katika uhalisia wake hakuwahi ama kwa hakika hakuwahi kuumba mtu mnyonge, wala hakuwahi kuumba mtu asiyekamilika. Na sio lengo la Mungu kuleta mwanadamu duniani alafu huyo mwanadamu aanze kuteseka kwa fikra nyonge, aanze kuteseka na umaskini, aanze kuteseka, asipate vitu vizuri, asisome vizuri, asioe vizuri, asipate kazi nzuri, asifanye biashara nzuri, yani awe mnyonge. Mungu hakuumba mtu wa namna hiyo. Ameumba mtu ambaye atakuja duniani kuweza kufurahia mema ya ulimwengu. Kwa hiyo katika video clip hii naomba uanze kufikiri ni fikra za aina gani unazo. Fikra za aina gani unazo katika maisha yako. Je, unawazaje? Unawaza kikubwa au unawaza kinyonge? Je, katika mambo yako unayowaza kila siku na kuyatenda ama na mipango yako unayoipanga, unawaza mipango midogo au unawaza mipango mikubwa? Kwa nini unawaza mipango midogo? Kwa nini unawaza vidogo? Mtu mwingine ukimwambia bwana, hebu anza kusoma, akwambia mimi nitasoma, mimi wa kusoma nitakuwa mimi. Tayari ameshajicategorize katika watu wanyonge. Ukimwambia bwana, hebu tafuta kazi hii ya aina hii, anasema kazi ya aina hii za watu fulani bwana, mimi nitaweza kweli? Hapana, wewe ni mtu kamili, wewe ni mtu unayeweza, wewe ni mtu unayestahili, kwa sababu ni mwanadamu kamili ambaye Mungu amekuumba hapa duniani uweze kufurahia matunda yote ya ulimwengu. Katika kitabu cha Waefeso 2 pale, nenda katazame Waefeso 2 mstari wa 10 inasema tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tuweze kuyatenda yaliyo mema, kuweza kuyatenda yaliyo mema kama Mungu alivyokusudia tokea kale. Kwa Mungu tokea kabla hujaja katika tumbo la mama yako, kabla hujaja katika ulimwengu huu, yeye alikukusudia uje kutenda mema, uje kufurahia mema ya ulimwengu, mema ya nchi, ule. Watoto mjini wanasema uweze kula bata na kufurahi. Sio mnyonge. Unyonge wakati mwingine ni wewe mwenyewe unajipa. Hasa pia wale watu walio ndani ya Kristo hawafai kabisa wawe katika hali ya unyonge na kujikimu.
Hebu tupambane, kwa sababu tumeambiwa sisi tulioumbwa katika Kristo, katika ile mstari wa 10, katika Kristo Mungu anatukusudia tuyatende yale yaliyo mema, makubwa, makuu. Kwa hiyo unapokaa katikati ya watu usijishtukie, usijishtukie, usijione mnyonge ama haustahili ama haufai. Wewe ni mtu maana, mtu wa nguvu kabisa. Problem yako ni kwamba umejisikia hivyo, wala hakuna aliyekwambia. Utakumbuka wakati Israeli walivyokuwa wameambiwa sasa wanatakiwa kuingia katika ule mji wa ahadi, walituma wapelelezi kwenda kuangalia wale wana wa mji ule. Kumbuka baadhi ya wapelelezi wakasema, wakaleta habari mbaya, wakasema tulijiona nafsini mwetu kuwa kama mapanzi, kama mapanzi tulijiona kwa wao wana wa Anaki. Wana wa Anaki, Biblia ituambie kwamba waliwaona Israeli kama mapanzi, lakini Israeli wenyewe nafsini mwao walijiona kuwa kama mapanzi. Hiyo ni fikra nyonge. Mungu amekupa mji, Mungu amekupa nchi, alafu wewe mwenyewe unajiona mwenyewe wala nchi wala ulimwengu haukuoni huwezi kufaa wala huwezi kutwaa wala huwezi kushinda. Unaambiwa uanze kusoma masomo fulani, labda masomo ya diploma, unaanza kusema mimi na akili hii kweli nitaweza wapi? Mimi na akili hii nitaweza wapi? Wala yale masomo hajakwambia vile, wala mwalimu wako hajakwambia vile, wala msimamizi wako hajakwambia hufai, lakini mawazo yako yanakwambia huwezi. Hayo ni mawazo tunaita na fikra nyonge. Hebu geuka, simama, jitetee, pambana. Wewe ni mtu mkubwa sana wa Mungu. Mimi binafsi nimeshaacha ile hali ya kuanza kujiona mnyonge ninapokuwa katikati ya watu, kwa sababu najua hiyo ni roho kandamizi, ni roho isiyofaa. Mimi ni mtu kamili, nimekamilika, na ubongo mzuri na akili nzuri, na Bwana ananipigania wakati wote. Naweza nikasimama popote wakati wowote na nikajieleza na nikafanya shughuli zangu bila kujihisi fikra yoyote iliyo nyonge. Hicho kitu pambana uweze kukiangusha. Fikra nyonge inakufanya usifanye kazi vizuri. Fikra nyonge inakusababisha usifanye biashara vizuri. Fikra nyonge inakuondoa katika maendeleo na mafanikio ya maisha. Fikra nyonge ni roho kandamizi kutoka kwa adui shetani. Anatumia kabisa. Wakati mwingine shetani anaona kabisa kwamba huyu jamaa ni mtu mkuu sana wa Mungu, ni mtu mkuu sana wa Mungu. Kwa hiyo ili niweze kumkamata asiweze kupokea zile baraka ambazo Mungu amemwekea katika maisha yake, basi nimwekee unyonge ndani yake. Usiogope huko na watu wa aina gani. Usiogope labda wewe ni kiongozi unaongoza watu wana madegree, unaongoza watu wana ni maprofesa, watu wana nini. Hapana, Mungu amekuamini, amekupa uongozi. Basi fanya bila kuogopa jambo lolote, kwa sababu ukiwa na fikra nyonge basi utaishi kinyonge na hutapata yale makusudi ya maisha yako ambayo Mungu amekuandalia. Wana Israeli walishindwa, wengi walikwama kuingia kule Kanaani walikoahidiwa kwa sababu ya fikra tu, wala kwa sababu hawakuwa na nguvu, kwa sababu kama nguvu yao ilikuwa ni katika Bwana, na alikuwa akiwashindia kuingia ni Bwana. Kwa kilichokwamisha ni fikra tu za kujiona kuwa hawafai. Pengine mimi na wewe tunakwama mahali fulani kwa sababu ya fikra tu, na wala sio kwamba Mungu hajatupa ahadi zetu. Simama, pambana katikati ya watu, unaweza. Kama kusoma diploma unaweza, kama degree unaweza, kama masters unaweza, PhD unaweza, kwa sababu yule ni binadamu aliweza. Wewe unaweza kwa sababu una ubongo na akili iliyo sawa na mwingine. Kama kujenga unaweza, kama kufanya biashara unaweza, kama ni kusafiri nje ya nchi unaweza, Anayesafiri kwenda Ulaya wapi, ni mwanadamu kama wewe, na wewe unaweza na mimi ninaweza. Tubadilishe fikra. Fikra nyonge ni silaha ya adui. Fikra nyonge ni silaha ya adui, anaitumia sana. Ni kama kaniki lile jeusi linalokufunga kwenye macho usiweze kuona mbele, kumbe wewe ni mtu mkubwa sana. Ni kana kwamba tai mkubwa aliyeendelea kulelewa na mama kuku. Wewe ni kama tai mkubwa anayelelewa na mama kuku, hajui kama anaweza kuruka anga za juu sana, anga za mbali, kwa sababu alilelewa na nani? Na mama kuku. Anajua yeye ni mtu wa kudonoa donoa pale chini. It's just like you. Wewe ni eagle. Hebu tambua nafasi yako, uamke uweze kushinda. God bless you so much. Nakupenda.